Tumeshayafahamu haya majukumu. Sasa hivi kinachofuata kuelewa kwa nini TBS wanathibitisha bidhaa, si ndio? TBS inathibitisha bidhaa kwa lengo la kuweka usawa au uwiano sawa wa bidhaa itakayozalishwa nje, lakini pia bidhaa zinazozalishwa ndani zote zizalishwe kwa mujibu wa kiwango husika. Kwa mfano, maji yakizalishwa kiwanda cha maji hapa, yakizalishwa kiwanda cha maji hapa Nkasi yafanane na yale yanayozalishwa Dar es Salaam, si ndio jamani? Ndio. Vile viwango lazima viwe sawa, hata anapoenda sokoni kuwe na ushindani sawia, sawa sawa. Lakini asionekane haya bora, haya yakaonekana sio bora, kwa kuwa kiwango chenyewe kimezingatia kwa bidhaa zote na kila bidhaa ina kiwango chake. Sasa kama tukizalisha maji, basi tuzalishe kwa kiwango kile kile kwa wazalishaji wote, si ndio jamani, eh? Ndio. Lakini kingine, kutulinda sisi watumiaji, yani mimi pamoja na nyinyi, dhidi ya mzalishaji. Tunaelewana? Mzalishaji yeye anazalisha kwa lengo la kupata pesa, lakini sisi tunayenunua lazima tuthibitishiwe kile tunachoenda kununua, je, ni bora na ni salama kwetu? Sawa sawa. Kwa hiyo shughuli hizi zote zinafanywa na nani? Na TBS, kuhakikisha mlaji anapata kilicho bora, lakini kuhakikisha mzalishaji anazalisha kilicho bora. Sawa sawa. Lakini cha nne, lazima kabla ya kununua hiyo bidhaa tuzingatie kusoma kifungashio.